Hii ni historia ya Emmanuel Eboue na penzi la mwanamke wa kizungu. Hakuna mwalimu mkali kama ulimwengu, usiombe kufunzwa naye, utajuta kukutana naye na hatoi nafasi ya pili, hana msamaha wala aibu. Emmanuel Eboue amezaliwa mwaka 1983 huko Cote d'Ivoire na kukuzwa na baba yake Amadou Betini ambaye alifariki kutokana na saratani mwaka 2017. Eboue alikuwa na kaka yake Ndri ambaye pia alifariki kwa ajali ya pikipiki. Alianza maisha yake ya soka kwenye timu ya akademi ya ASEC Mimosas, ASEC alipotokea Aziz Ki wa Yanga. Hapa wamepita magwiji wengi mno kama Kolo Toure, Gervinho, Haruna Dindane, Didi Zokora na wengine wengi. Mnamo mwaka 2002 Eboue aliondoka ASEC na kujiunga na klabu ya KSK Beveren ya Ubelgiji. Scout ya Arsenal ilimuona kutokana na uwezo wake uwanjani. Nyota yake ikawa inaanza kung'ara. Eboue alikutana na mrembo wa kizungu Aurelie na kuzaa naye watoto watatu. Hata alipohamia England kwenye klabu ya Arsenal alienda naye huko huko binti huyo mrembo wa kizungu. Akiwa chini ya Arsene Wenger, Eboue alipata nafasi kwa kucheza mbavu ya kulia kwa kiwango bora kabisa hadi kuitwa katika timu ya taifa ya Ivory Coast mara kadhaa. Hapa alitengeneza maisha ya umaarufu na kupata fedha nyingi zaidi kiasi cha kununua nyumba za kifahari, magari na nguo na vitu vingi vya thamani. Kama ilivyo kawaida, wachezaji wengi wa mpira wanatokea katika familia za kifukara mno kiasi wanapopata nafasi ya kucheza Ulaya wanafanya kweli. Ishu inakuwa namna ya ku Mantain na kuwa na nidhamu ya maisha. Fedha na mazingira vinawapumbaza kiasi wanahesabu walipotoka. Emmanuel Eboue alikosa nidhamu ya fedha na elimu ya fedha licha ya kupata bahati ya kuwa sehemu yenye neema, na mbaya zaidi, ishu zake za kikazi zote alimwachia mke wake wa kizungu Aurelie asaini kila kitu. Mali zote ziliandikwa kwa majina ya mke wake. Mnamo mwaka 2007 aliwahi fuatwa na maofisa wa benki ya London kusaini baadhi ya nyaraka na hakujua kitu gani amesaini. Emmanuel Eboue alikosa watu sahihi katika safari yake ya mafanikio na pamoja na kuwa na mke mzuri wa kizungu. Hapa ndipo alipojifungia katika chumba cha kiza kinene pekee. Mke wake alikuwa sababu ya anguko lake kwa kila kitu. Mnamo mwaka 2017 alilazimika kuachana na mke wake, na hapa ndipo moto ulipoanza kuwaka vizuri tu. Licha ya kuwa na mali nyingi, Eboue hakuambulia chochote kutokana na mwanamke huyo kuandika majina yake katika mali zote za Eboue. Hivyo mahakama ikampa Aurelie ushindi dhidi ya kesi yao. Hata nyumba waliokuwa wanaishi, mwanamke huyo wa kizungu aliweka sokoni na kuuza. Ghafla Eboue akageuka fukara wa kutupwa asiye mbele wala nyuma. Alikosa hata pesa ya kulipa ada ya wakala wake na akafungiwa kujihusisha na soka kwa miezi 12. Mnamo mwaka 2017 Eboue alitangaza rasmi kufilisika. Hapa Eboue alipatwa na changamoto nyingi za kifedha na kiafya kiasi cha kupata msongo wa mawazo kutokana na kuanguka na kusalitiwa na mke wake. Alifanyiwa mahojiano na vituo mbalimbali na kukiri ugumu wa maisha. Eboue alikiri kufanya kazi ngumu day worker ili kupata kipato cha kila siku. No free lunch in America kama wauni wasemavyo, huku mkewe akitanua bila aibu. Hapa ndipo msemo wa Fear White Woman unakuja. Eboue alirudi nchini kwake na kuanzisha akademi yake, akalink up na timu yake ya zamani ya Galatasaray. Eboue alipata depression kutokana na ugumu wa kukabiliana na hali ngumu ya maisha. Kabla ya kukutana na waifu mzungu, aliwahi kuwa na mke nchini kwao pale Ivory Coast na waliachana, alafu akarudiana na kuachana tena. Ulimwengu hauna huruma kabisa, usiombe kufunzwa nao. Akiwa anapambana na maisha, baadhi ya media zilisema kwamba Eboue alikuwa ni mwathirika wa virusi vya ukimwi. Baadaye vilikuja kukanusha. Jamaa alipoteza uwezo wake kutokana na changamoto. Kuna muda unahisi dunia inakuangukia, Kutokana na msoto wa changamoto unazopitia, kuna watu wanafunzwa in hard ways. Omba yasikukute. Mwisho wa safari moja ni mwanzo wa nyingine. Tembea polepole, life will humble you. Mimi ni Steve Champion.